Our hard work finally paid off.
Kila laheri katika maisha ya baadaye. Ujuzi wa kozi mbalimbali kama vile uhandisi, sayansi na data, usanifu na usalama wa data zimekuwa zikiwasaidia vijana wengi kuziba pengo la ukosefu wa ajira kwa muda mrefu kwa kuwapa ujuzi unaostahili, japo zimekuwa mara nyingi zikichukuliwa na wanafunzi wa kiume. Ila sasa wanafunzi wa kike wamepewa changamoto kujihusisha na kozi hizo badala ya kuziogopa.
Organizations outside the country are willing to pay a bit better than organizations within the country. So there was a big challenge with getting developers within the country because there was that whole competition of getting developers, and they were shifting from one organization to another, but that has actually really slowed down.
Kuna a lot of gaps zenye tunaziona, na hizo gap unaona kwamba unapotumia teknolojia hasa kwa software engineering unaweza kubridge hizo gap.
Since now the course is gaining a lot of traction, a lot of people are getting into it, it might seem that there are not a lot of jobs, like a lot of spaces for us, but with the world revolutionizing itself into the world of tech, the spaces open up eventually and we all can fit somewhere.
Everyone needs tech, whether you're in finance, like myself, whether you're in journalism, everyone needs tech. And what we look for is just a passion.